To my channel. And also press this bell icon.
Simba, nafasi yenu ni nafasi ya pili ya kugombania na Azam. Msiposhika nafasi ya pili, msiposhika nafasi ya pili ligi kuu, mkasababisha taifa liingie na timu mbili Yanga na Azam, tutakwenda kafu kulalamika na wakushusheni daraja. Mlifika fika vipi kama hamjatoa rushwa kuingia katika nafasi ya 5 sio ya 7? Tutakwenda watueleze waliwaweka vipi katika nafasi ile. Haiwezekani. Pambaneni, iba nyang'anya, mchukue nafasi ya pili. Hatutaki kwenda kushiriki michuano ya kimataifa Dar es Salaam Young Africans bila mai wetu, sio kweli. Kwa hiyo ujitume, viongozi wenu wapambane, wahakikishe timu inakula vizuri. Mkifika mikoani ndo tunakupeni password hizo. Mkifika mikoani tembeleeni vituo vya mayatima, mkatoe misaada kama tunavyofanya sisi kaka zenu, muhakikishe kwamba na nyinyi mnapata matokeo, ili siku ya mwisho tunataka kuona Simba umeshika nafasi ya pili, tunakwenda na wewe kimataifa. Sasa ole wako, twende kimataifa na Azam, utatueleza, utatubeba, tunaandamana. Hatuwezi kwenda bila mai wetu, mimi nakwambia.
Lakini mbona wenzako wanamuombea mabaya Simba asiende kwenye klabu bingwa msimu ujao?
Hapana. Sawa, wapo wanaweza kuwa naombea, lakini mimi na wasihi na nawashauri wananchi, mashabiki wenzangu wa Dar es Salaam Young Africans, tunahitaji twende kimataifa na mai wetu. Na mai wetu pembeni. Tunaendaje hey? Kwa nini twende na Azam? Twende na Azam ana nini huyo? Hata uwanjani hapa tajaza watu hapa.
Ana kikosi bora.
Hata kama na kikosi bora ana mashabiki. Uwanja wa Mkapa taujaza, tutakuta kipara pale. Sisi tunataka twende na mai wetu. Umemwona juzi kwenye sherehe ya Alwatan. Sherehe ya Alwatan, msemaji wetu yule hana mke. Angekwenda peke yake hivi hivi ingenoga ile. Na ndio maana akaletewa chombo fulani hivi amazing kutoka katika jiji la Arusha, jiji la watu waliovurugwa. Kaletewa mtoto huyo hapa. Kaenda naye mpaka ukumbini pale safi. Mwenyewe unamuona tabasamu liko hivi.
Kwani kwenye mechi ambazo zimeweza kusalia unaona nafasi ya Simba kuweza kushinda?
Nafasi ya kuweza, ndio maana nimewaambia wafanye namna yoyote mpaka washinde. Uwezo wa kushinda mnao. Uwezo wa kushinda mnao. Pambaneni mshinde, mchukue nafasi ya pili. Sasa msipoileta nafasi ya pili, tutakwenda tutalalamika sehemu kuu mbili au tatu. Tutakwenda kafu, tutakwenda TFF mpaka na bodi ya ligi kwenda kutoa malalamiko. Kwa nini hawajashika nafasi ya pili? Kwa nini? Hatuwezi kwenda sisi hivi hivi wenyewe. Tunataka twende na mai wetu pembeni. Moja kati ya watu ambao ni ubavu wetu wa kushoto ni Simba. Sasa tunaendaje bila ubavu wetu wa kushoto? Tunamtaka awe hapa mai hapa pembeni hapa. Mai wetu tunakutaka twende wote bwana. Klabu bingwa sitakuwa aibu. Yaani mimi niende tu bila wewe pembeni hapa. Ah, sio kweli. Kwa hiyo kwa namna yoyote fanyeni mnavyofanya. Kama mna ugomvi, ugomvi wekeni pembeni. Tofauti zenu zimalizeni, hakikisheni mnakaa sawa. Wachezaji wenu kama wali vizuri, hakikisheni wanakula vizuri, wanapata mishahara kwa kipindi hichi cha mechi 4 zilizobaki 3 hizi. Muhakikishe wanakula vizuri, wanavaa vizuri, waoge vizuri, ikifika muda wa kulala wakalale vizuri, washike nafasi ya pili ili tuende wote kimataifa. Wao wanataka sisi goli la mama tuanze kupewa kwamba Yanga amepata goli la mama, mara sijui na Azam amepata goli la mama. Inanoga vipi hiyo? Goli la mama nilipate mimi, ulipate na wewe mai wangu huko hapa pembeni. Wewe unaona haipendezi hiyo? Ah, wewe.
Mimi naombea muende na Azam.
Hapana, Azam huyu mtoto mdogo huyu hawezi kuongeza kitu chochote. Huyu mtoto mdogo ambaye ana mahaba na hivi vitu. Ana pesa gani huyu? Huyu hakuna chochote ambacho anaweza akakifanya. Ndio maana mimi nilikwambia wale pale Azam unaowaona Azam pale, kama wangekuwa wako serious na mpira huu wangetoa changamoto kubwa, lakini ni watu ambao hawapo serious kabisa. Mimi nakwambia, na ndio maana unaona hata Prince Dube alisema kwamba hizi timu, hii timu hii kama hii timu hawataki wao umfunge fulani, ukimfunga tu wananuna. Sasa hiyo timu ya mpira wewe
Mbona juzi wa kumfunga fulani.
wewe hata wewe kwa wewe binafsi ukiangalia ile mechi ya Simba na Azam, watu ambao kipindi wameanza kabisa, kipindi cha kwanza unaona kwamba leo Simba anakufa hata kono la nyani, lakini baadaye walivyoingia kama wamepigwa na shoti, unaona wakabi huyo Fei mwenyewe umuoni, Jibril Sila huoni yuko wapi, viungo wote wamefichwa. Unaweza ukajiuliza hawa wa Simba ambao wameonekana kunyanyasika kipindi cha kwanza ndio wanaamka kiasi hichi, magoli yanaingia ovyo ovyo. Kwa hiyo ni kiasi gani wale pale hatuhitaji kwenda nao. Unaweza ukaenda nao ukashangaa siku ya mechi ya mwisho kwenda makundi wanajivunja na wao. Wanajivunja, Anaenda hata wa Sudani, anaenda watu gani. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunataka twende na mtu ambaye yuko serious. Tunaenda na mai wetu. Tunakwenda kama tunatoka, unaona safari hii. Tumekwenda kucheza robo finali sisi na mai wetu. Mai ameenda kucheza, mai wetu ameenda kucheza Misri kule. Sisi tumeenda kucheza na wazulumati wale Habith Lamal kabisa. Wametuzulumu wao kutoka South Africa, nchi iliyovurugwa, tukarudi. Kwa hiyo tumerudi na mai wetu. Wewe usimuona wote tumepokelewa pale airport. Mai anashuka na sisi tunashuka. Ya, kwa hiyo ni kitu kikubwa sana tunachokihitaji sisi. Tunakwenda na mai wetu.
Unahitaji Simba nafasi ya pili.
Na muhitaji akae nafasi ya pili.
Kwa ufupi unamwombea mtani wako kwenye maombi yako na dua zako, unamwombea Simba aweze kushika nafasi ya pili.
Na muombea ndio ashike nafasi ya pili twende wote. Alafu kitu kingine mimi nawaambia Sanga, huyu bwana akibaki hapa atakuwa na madhara. Huyu mai wetu akibaki Simba atakuwa na madhara. Nasema madhara kwa sababu gani? Yanga sisi tunacheza shirikisho, tunacheza fainali, Simba yuko hapa. Wanakuja USM Alger, Simba anawapokea, anawaonyesha njia za ajabu ajabu. Wale mabwana wanatufanyia ushirikina wa hali ya juu, wanashinda hapa goli 2-1. Tangu wao umeanza kuona sisi tunacheza shirikisho, nani ametufunga hapa? Hakuna. Wakatumia uchawi wao wa mvua ule, wakawaonyesha wale mabwana, wakaja wakatufanyia fanya figisu, wakashinda goli 2. Umeona mechi imekwisha tu. Unawasikia wale mashabiki wa USM Alger wanaishangilia Simba. Basi lote wanaimba Simba, Simba, asanteni Simba, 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 tunawashukuru Simba, Simba, Simba. Kwa hiyo Simba hawa mai wetu hawa ndio walifanya sisi tukakosa kombe la shirikisho. USM alikuwa anakufa 2, kule tunaenda kushinda goli 1. Sisi hao ndio inakuja hapa. Kwa sababu walikuwa na fitina, wakatia fitina zao, ile ndio ikashindwa kwenda Ikulu. Kwa sababu ile ndio ingefika tulikuwa tunapeleka kwa mama, mama hela zako ulizokuwa unatoa mama yetu, hizi hapa tumeleta. Tumeenda kumletea medali. Mama hizi hela ulizokuwa unatoa medali hizi hapa. Kwa hiyo kuna watu wametia fitina. Umeona bwana? Na
Kwenye nafasi ya kuwania nani ambaye atakuwa mfungaji bora, unamwona nani kati ya Feisal Salum Fei Toto pamoja na Stephane Aziz Ki?
kwenye nafasi kwanza mimi namuona Stephane Aziz. Azizi ni mtu ambaye kwa mimi binafsi namuona anachukua kiatu. Labda itokee kwamba ile bahati kwamba Fei achukue, na kwa sababu naye yuko kwenye mbio. Lakini ukiangalia mtu ambaye anaonyesha juhudi za upambanaji, mtu ambaye anaonyesha juhudi kabisa uwanjani na ana deserve kuchukua ni Stephane Aziz Ki. Ya, japokuwa wote wanalingana magoli na wote mechi mbili sasa wanakosa. Lakini sio kesi, mimi naamini Stefano atachukua. Na atachukua. Na mimi niwaambie viongozi wangu, Master Gamondi atukupangii. Kila mechi Azizi mtie namba 9. Weka namba 9, wengine wote rudisha nyuma mweke Azizi. Hatuna cha kupoteza. Azizi kila mpira weka, nyosha miguu, funga goli huko. Mpaka Azizi akae namba 9. Mimi nakwambia atafunga hata goli 6 zilizobaki hapa. Ndio nakwambia. Haki ya Mungu. Tia namba 9 Azizi. Mechi zote. Mimi nakwambia mechi zote mweke namba 9 mbele Azizi. Mpira ukipatikana mpe Azizi. Mpira ukipatikana mpe Azizi. Mbele kwa mbele mpaka afunge goli. Kwani tuna cha kupoteza sisi? Si ubingwa uko hapa tayari. Hatuna cha kupoteza. Ndoo tunayo. Mara 30 ndoo ipo. Tunayo ndio. Kwa hiyo tunataka na kiatu. Yaani safari hii ndio tutakwenda kuona bodi ya ligi, TFF, tuzo zitakazotolewa zitakuwa za namna gani. Tunamtaka beki bora. Tunamtaka beki bora Ibra Bacca, golikipa bora Djigui Diarra, kocha bora Gamondi, mfungaji bora Azizi, the MVP wa ligi kuu Tanzania bara Azizi. Tunataka tuzo 5. Tunataka tuzo 5. Sijui mchezaji mdogo chipukizi mtajua wenyewe huko Coast, sijui wapi, mtajua wenyewe. Mchezaji mwenye nidhamu watajua waangalie wao. Lakini ninachokuambia paka na kiungo bora Khalid Aucho. Kiungo bora Khalid Aucho, hakuna kiungo bora kwenye nchi hii kama daktari wa mpira Khalid Aucho. Ndio tunataka.
Hamna kumshinda.
Hakuna kumshinda. Nani ana uwezo wa kumshinda Aucho kwenye nchi hii hapa? Hakuna. Ya, kwa hiyo ndio hivyo.
Neno lako.